Siku nne baada ya kukamatwa kwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya Starlet Wahu katika jumba la kukodi eneo la South B hapa jijini Nairobi, John Matara, wanawake zaidi wanaodaiwa kudhulumiwa na mshukiwa huyo wameendelea kujiwasilisha katika afisi za upelelezi na kuandikisha taarifa. Kulingana na waathiriwa tuliozungumza nao, Matara alikuwa akitumia mitandao ya kijamii ya mapenzi kuwahadaa kabla ya kuwatendea unyama na kuwaacha wakiwa hali mahututi. Gatete Njoroge anaarifu zaidi.
Nje ya kituo cha polisi cha Makadara tunakutana na mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 26 akitoka kuandikisha taarifa na maafisa wa upelelezi. Safari yake hapa ilijiri baada ya kumwona mshukiwa mkuu wa mauaji ya Starlet Wahu, John Matara, kwenye runinga baada ya kukamatwa na maafisa wa usalama. Ananieleza walikutana na Matara katika mtandao wa kimapenzi mwezi Mei mwaka jana, na baada ya mazungumzo ya wiki moja hivi, mshukiwa alitaka kuonana naye.
Alikuwa na sound, alikuwa anaongea English ya mapua kama mzungu ya Black American. Aka insist anitumie Uber ati niende kwake. Nikamwambia hapana, sisi tuko strangers, tumejuana tu kwa mtandao na ifai to meet usiku. Akaona nimeresist kabisa kwenda kwake, aka insist akaniambia, and do you stay alone?
Anadai Matara alimtembelea usiku huo na alipowasili alikuwa mwingi wa maswali, huku akitaka kujua iwapo kuna sehemu angeweza kununua bangi.
Akaniambia put your phone silent, juu nimekuja tujuane, sitaki watu wakupigie pigie simu wa interrupt nini yetu, you have to give me attention.
Mwendo wa saa 2:30 usiku ndipo anasema alijua hali ya hatari imemkodolea macho baada ya Matara kumwangusha na kuanza kumnyonga.
Ushaiona kuku ikichinjwa? Hata si kuchinjwa, ushaishika hivi shingo kuku. That's how alininyonga, akanipiga kwa jicho mara moja pap, akanipiga mara pap, mara 3 times akanipiga.
Anadai kuwa kwa zaidi ya saa 6 mshukiwa alimvua nguo, kumfungia kwenye kitanda na kumfanyia unyama, ikiwemo kumlawiti, kumchapa kwa kutumia nyaya.
All that time ananichapa makofi, anachapa huku side ya kichwa pekee, na visu alikuwa ametoa 3. Kwa hiyo jacket ameweka hapo, nimelala hivi, visu anazishika ananiambia, unaona hizi visu, wewe kukuua ni second, usifikirie utakaa hapo.
Ananieleza mshukiwa aliondoka pindi tu alipomkabidhi nambari yake ya siri ya kutoa pesa na kujitumia zaidi ya shilingi 18,000.
Vile alijitumia kwa simu yake hizo pesa, akapungua kunipiga. Sasa hiyo kunipiga ikawa imepungua, lakini nilikuwa nasikia uchungu. Wakati wa kuondoka akaanza kuniita jina babe, babe. Ndio maybe watu wenye wako nje maybe huenda wamesikia nikilia, maybe wakisikia hiyo the word naitwa babe, waende waseme hao hata ni hakuna mduru tunasikia hapa ni watu wanaongea jina babe.
Anasema aliokolewa saa moja baadaye na kupiga ripoti katika kituo cha Kahawa Sukari kabla ya kwenda hospitalini kupokea matibabu. Hata hivyo, licha ya tukio hilo kufanyika zaidi ya miezi 7 zilizopita, mshukiwa hakuwahi kamatwa.
Nilikuja nikachoka, sikuona haki. Nilichoka kwa sababu nilikuwa nafuatilia. Mwanzo walikuwa wananipea moyo, wananitia moyo, wakasema huyo hata hii kesi ikikaa 1 year huyo lazima atashikwa. Lakini kweli nilikaakaa, mwezi kaenda, mwezi wa pili.
Kwa sasa anasema moyo wake umepona baada ya kumwona mshukiwa kizimbani, akitarajia atapata haki. Waathiriwa wanne zaidi wanatarajiwa kuandikisha taarifa Jumatatu. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.